Na mtazamaji wa Trend TV, bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni hili jambo la Diamond Platnumz. Diamond bwana anazidi kufanya poa, ni kwamba tumepita katika mitandao ya kijamii mbalimbali, tumeshuhudia hilo.
We got a long ride.
Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba wimbo wake ambao ameutoa hivi karibuni, ambao hii ni pure Bongo Flava. Kama ukisikiliza vizuri, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba alichokiimba Diamond bwana humu ndani ni Bongo Flava mwanzo mwisho.
Running forever.
E bwana, hapa tunazungumzia wimbo ambao unakwenda kwa jina la Msumari. Japokuwa watu wengi sana wamekuwa wakimzoea Diamond kwa tabia ya kuachia nyimbo za aina fulani hivi ambayo ile bwana tunaita ni amapiano. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe anadai kwamba analenga soko la kimataifa, lakini wabongo wamekuwa wakimlaumu kwamba anatoa nyimbo ambazo ni Big G, yani siku mbili tatu zimepotea, wakawa wanalalamika kwamba atoe nyimbo za namna hii. Lakini Diamond yeye alikuwa amestick kwenye mapiano kwa sababu malengo yake yalikuwa ni kwenda kimataifa zaidi, kwa sababu mapiano ndio mziki ambao ulikuwa unapenya zaidi kwenda nje. Lakini pia ikumbukwe kwamba hivi karibuni bwana Diamond Platnumz ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba siku ya Oktoba tarehe 2 ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz, na katika birthday yake, wakati birthday yake inakaribia, Diamond aliweka wazi kwamba yeye bwana, kitu ambacho ameamua kukifanya ni kwamba anataka kukata kiu ya mashabiki zake kwenye upande wa nyimbo, kwamba huu mwezi Oktoba wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa vile ni birthday month yake, basi atakuwa anaachia kazi juu ya kazi.
Maybe together.
Lengo ni kuwapa raha mashabiki, lengo ni kuwafurahisha mashabiki zake na watu ambao wamekuwa wakimsupport kwa muda wote huu ambao yeye amekuwa akifanya mziki huu wa Bongo Flava. Kwa hiyo ameamua achie kazi ya Bongo Flava hiyo hapo inayokwenda kwa jina hilo la Msumari.
Pain when I'm with you, that's how I do.
Na kusema ule ukweli ni kwamba nyimbo hii ya Msumari bwana, mashabiki wa Diamond Platnumz hawajamwangusha kabisa msanii wao, maana wameisapoti na nyimbo imefanya mapinduzi, imefanya maajabu kwa namna moja au nyingine. Tumeona japokuwa nyimbo ilikuwa imetolewa kwa ajili ya mashabiki zake wa hapa hapa nyumbani Afrika Mashariki, lakini cha ajabu na cha kustaajabisha ni kwamba ngoma hii imeenda nje. Umeona bwana, ni kwamba imekamata trending katika baadhi ya streaming platforms nyingi za nje ya nchi au nje ya bara hata la Afrika kwa ujumla, lakini pia vile vile kwenye upande wa YouTube imetrend almost katika kila nchi ambayo kuna Watanzania wanaishi au inazungumza lugha mbalimbali ikiwemo Kiingereza na Kiswahili, basi huko kote nyimbo hii ya Msumari imefanya vizuri, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo sasa hivi hapa Diamond Platnumz amekuwa ni mega star, amekuwa ni international artist.
I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love.
So leo hii bwana, tuko hapa na baadhi ya charts na listi mbalimbali kwa mujibu wa document ambazo tuko nazo hapa Trend TV, ni kwamba zinatuonyesha jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ametisha kwelikweli katika baadhi ya platforms. Ukianzia upande wa YouTube bwana, wasanii ambao wametazamwa zaidi huko YouTube bwana, namba 10 ni Barnaba akiwa na views milioni 5.3, namba 9 ni Nandy akiwa na views milioni 6.1, namba 8 ni Jux akiwa na views milioni 7.7, namba 7 ni Jay Melody akiwa na views milioni 10. Huku nafasi ya sita ikiwa imeshikwa na Harmonize akiwa na views milioni 13.9, nafasi ya tano ni Marioo mwenye views milioni 18.9, nafasi ya nne ni Rayvanny mwenye jumla ya views milioni 27.4.
We got a long ride ahead.
Alafu then ni kwamba hapa nafasi ya nne ni Rayvanny kama nilivyokuambia na views milioni 27.4. Nafasi ya tatu ni Zuchu akiwa na views milioni 28.9 na nafasi ya pili ni Mbosso akiwa na views milioni 29.2 na huku nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz akiwa na views milioni 32.9.
Embrace the pain.
Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amewagaragaza wasanii wenzie huko YouTube.
And like you, I wanna see the world.
Lakini pia vile vile bwana, ukija kwenye upande wa nyimbo ambazo zinafanya vizuri sasa hivi YouTube bwana, kwa hapa Tanzania bwana, nafasi ya 10 ni Wakati ya Rehema Simfukwe, nafasi ya 9 ni Beiche ya Ibra, alafu nafasi ya 8 ni Shemeji ya Soul, nafasi ya 7 ni Lisa 2 ya Rapture, nafasi ya 6 ni Ankali ya Jay Melody na nafasi ya 5 ni Inama ya Zuchu.
Lakini pia tukiendelea na listi hiyo ni kwamba nafasi ya nne ni Lisa 3 ya Rapcha, nafasi ya tatu ni Sweet ya Nandy, huku nafasi ya pili ni Kidedea ya Harmonize Konde Boy, na nafasi ya kwanza ni Msumari ya Diamond Platnumz.
Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Lakini pia vile vile ni kwamba kwa upande wa Apple Music ni kwamba Tanzania hapa Msumari ya Diamond Platnumz bwana inakamata nafasi ya kwanza. Bwana, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimefurahisha watu wengi, lakini sio tu Msumari, lakini huko huko Apple Music Inama ambayo Diamond ameshirikishwa inakamata nafasi ya nane. Salama ya Diamond iko nafasi ya 12 ambayo amefanya na Barnaba. Katamu ya Diamond iko nafasi ya 22. Down ya Diamond iko nafasi ya 27. Babu ya Diamond iko nafasi ya 35. Low ya Diamond iko nafasi ya 45, alafu My Darling ya Diamond iko nafasi ya 52, Mapozi ya Diamond iko nafasi ya 58 na Kuna ya Diamond iko nafasi ya 79 na Holiday ya Diamond Platnumz iko nafasi ya 97. Kwa hiyo Diamond bado yuko, hizo nyimbo zake zote ziko on trending huko Apple Music mpaka leo hii, lakini ya kwanza ni Msumari.
When I'm with you,
Ukiachana na hilo pia vile vile ukija kwenye upande wa Shazam ni kwamba Diamond Platnumz nyimbo zake kama vile Babu, Ongeza, Kuna, Down, Salama na Low pamoja na Katamu zote ziko on trending huko Shazam.
I wanna take it up.
Kwa upande wa Kenya, nyimbo kwenye upande wa iTunes huko Kenya unaambiwa kwamba Msumari inakamata nafasi ya 20 na Mapozi iko nafasi ya 90. Lakini pia vile vile huko huko Kenya Inama ambayo Diamond ameshirikishwa iko nafasi ya 9, Msumari iko nafasi ya 15, Salama iko nafasi ya 17. Umeona eh? Lakini pia vile vile kwa upande wa iTunes album yake ya A Boy from Tandale iko nafasi ya 53 mpaka leo. Sasa tunaenda moja kwa moja mpaka Ghana. Ghana huko Diamond Platnumz bwana ni kwamba ana ngoma yake inaitwa Black Madonna, inakamata nafasi ya 46 huko iTunes, lakini pia Mauritius unaambiwa huko Apple Music ni kwamba My Darling ya Diamond Platnumz iko on trending number 75 kwenye upande wa Apple Music, lakini Uganda Inama ya Diamond Platnumz, Inama ya Diamond Platnumz sasa hivi hapa inakamata nafasi ya 97 on trending huko Uganda.
Right.
Mambo hayo.
No time.
Lakini pia vile vile kikubwa zaidi unaambiwa kwamba Diamond Platnumz Msumari ni kwamba siku 6 ina jumla ya views milioni 2 huko YouTube na iko namba 1 on trending hapa Tanzania. Kwa hapa wameandika hapa, kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti, wameandika kwamba bwana kwenye Bongo Flava bwana, wiki ya pili ya mwezi huu wa 10 inaanza na wimbo namba 1 Tanzania kubaki kuwa hapo ni nyimbo ya Msumari ambayo iko on trending namba 1 ikiwa na views zaidi ya milioni 2. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.